Unaenda wapi hujatoa godoro lako nje?
Godoro? Godoro lipi unalozungumzia wewe?
Kwa nini unajifanya umesahau? Hiyo mkojo wako unamwachia nani? Na kazi ninazo hapa kama nani mfanyakazi wa Warabuni. Katoe godoro ndo uondoke.
Tatizo lako mke wangu, naishi sana kwa kukalili. Umekalili ngonde yule yule ambaye anajikojolea kitandani. Nakwambia tu mke wangu, huyu ni ngonde mpya ambaye sasa hivi hajikojolei tena. Hivi umesahau kabisa kwamba nilipata dawa na sasa hivi tatizo langu limeisha kabisa mke wangu?
Ah. Ndo nakumbuka kama ulipata dawa. Samahani, nimezoea jinsi nakwambia kila siku katoe godoro nje.
Ah, sasa hivi Ngonde Kimamula niko kwenye generation mpya. Lakini kinachonifurahisha zaidi ni kuona na wewe umetoka kwenye generation ya uchafu na kuja kwenye generation ya usafi. Hicho kitu ndicho kinachonifanya mimi nijifeel proud kuwa na wewe. Ah, lakini pia nimegundua kumbe mke wangu ni piskali sana. Lakini ulivyokuwa ukivaa yale madela madela yako yale, yalikuwa yanakuweka unaonekana kama bibi, so bibi, bibi Nyakomba, sijui bibi nani. Yaani nilikuwa nashindwa hata kukaa mbele za watu nikajisifu na mimi na mke. Lakini kwa sasa, popote tunaongozana.
Unaanza kunitukana, naondoka.
Ah, sio nakutukana mke wangu. Nakwambia ukweli, ukweli unauma.
Haya, nikutakia kazi njema.
Basi sawa, uwe na siku njema.
Kwa hiyo wewe kumtuma huyo ndugu yako kuja kunipa taarifa zisizokuwa na maana unamaanisha nini?
Shemeji, umefika nyumbani kwa watu, salimia, unaanza unabwata. Ndo tabia ya wapi?
Oh, unataka salamu? Tangia upate salamu umejenga nyumba ngapi? Hivi mimi si nishakupiga marufuku kuja pale kwangu, ukaona haitoshi, ukaamua umuite mjinga mwenzio aje pale nyumbani kwangu, si ndio?
Mbona mimi sijamtuma mtu yoyote kuja kwako? Nashangaa unavyonipa taarifa kuwa nimemtuma mtu.
Kwa hiyo unataka uniambie yule Kipala amekuja pale nyumbani kwangu bila ya kutumwa, si ndio? Sasa basi, huyo mpuzi mwenzio uliomtuma nimemwagia maji na tena nimemfukuza kama mbwa. Na kingine, ukome kumfuatilia mdogo wangu. Mimi na wewe ushemeji ulikuwa zamani na sio sasa hivi.
Lakini ni kweli nilimtuma Kipala, lakini nilimtuma kwa nia njema tu.
Tumbo lile.
Odi. Hivi ulivyoenda kwa kina Suzi ulimkuta au kumkuta?
Kwani si nilikwambia kuwa nilienda kwa kina Suzi sijamkuta na nikaambiwa niende baadaye? Sasa hayo ni maswali gani unakuja kuniuliza tena? Akati tulishaongea huko yashaisha.
Hivi Kipala, mimi unanichukuliaje?
Kivipi yani? Maana naona umekuja hapa kama una makasiriko, alafu umekunja uso, sikuelewi. Where are you strong my friend?
Ulivyoniacha pale njiani, umerudi umeloa. Na kuuliza umeloa na nini, unasema kuwa mvua imenyesha. Kumbe mvua haijanyesha wala nini. Suzi ndiye aliyekumwagia hayo maji. Sasa sijui unanidanganya mimi, unachukulia mimi mtoto au mimi ndemwa?
Wewe ni nani aliyekupa hizi taarifa kwa yale maji amenimwagia Suzi?
Ah. Unafikiri mambo yanajificha eh? Eh. Suzi mwenyewe ndo aliniletea hizi taarifa nyumbani. Ameniambia kila kitu ambacho inapaswa mimi nijue. Nashangaa wewe kama rafiki yangu ambaye nimekuagiza umekuja umenificha. Sasa sijajua ni kuamini wewe au ni muamini nani. Kama rafiki yangu umeshindwa mimi kuniaminisha.
Unajua sasa hivi sisi tupo kwenye matatizo. Alafu tunavyobishana, tunavyoleta complain sio kitu kizuri. Inatakiwa tukae tujadiliane wake zetu wanarudi vipi nyumbani.
Sio muda wa kulaumiana, ila huu ni muda wa kudanganyana, si ndio?
Abi, mimi nilifanya vile kwa sababu tu ningekwambia ukweli huenda ungejisikia vibaya, ndio maana nikaamua kukuficha kwa Suzi alinimwagia maji. Lakini mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana. Kama nimekukwaza Au kama hujapenda nilichokifanya, I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry my best friend. I'm sorry. Abi. Batazali.
Unaweza kunieleza Sophie yuko wapi?
Yupo kwa mumewe anayejua kuhudumia.
Mumewe? Mumewe yupi yule? Kwa maana ninavyotambua mimi mume wa Sophie ni Abi. Na Abi amekuja kunipa malalamiko kuhusiana na Sophie. Ana takriban wiki mbili hayupo pale nyumbani. Sasa unavyoniambia mumewe, nashindwa kukuelewa.
Sasa yule Abi mwanaume au shoga yake? Mwanaume gani anasubiri kila kitu analetewa na mke wake? Mwanaume hajui mahitaji ya mke wake. Sikiliza nikwambie. Mdogo wangu yupo huku ana relax. Anakula mapiza na mabaga. Upo bwana Madevu?
Hayo sasa ni matusi. Unawezaje mke wa mtu kumchukua si ukampeleka sehemu akaenda kula baga wakati unajua kabisa yule ni mke wa mtu?
Mdogo wangu hajazaliwa duniani kuja kuteseka. Hivi unajua Abi alikutana naye tu kibahati mbaya? Hata isitoshe yule sio hadhi yake. Sijui unanielewa hapo.
Huyo Yesu tu aliteseka mpaka akagongelewa misumari msalabani. Sasa huyo mdogo wako asiteseke, yeye amekuwa nani? Eh? Sasa nisikize vizuri. Ukiona njigi utazani njege, na ukiona njigi utazani njege. Ukiona tui la nazi utazani maziwa, na ukiona maziwa utazani tui la nazi. Yaani wewe na Sophie wote ni wale wale. Manake ni chupa na mfuniko, si ndio manake? Sasa nisikilize vizuri. Siwezi kulifumbia macho hili swala. Nitahakikisha napambana nalo mpaka Sophie arudi nyumbani kwetu.
Na ukiona ndondo utazani maharage, na ukiona maharage utazani ndondo. Ukiona dafu utazani nazi, na ukiona nazi utazani dafu. Labda nikwambie tu, mdogo wangu hawezi kurudi kwa fukara.
Hebu kumbuka kwamba yule ni mke wetu, tumemuoa tena kwa mahari. Hatuwezi kukuachieni katika hili. Nadhani mnanielewa.
Huwezi kunitisha mimi wewe. Ndiyo, mtizame. Ndevu zako tu zinakushindwa kunyoa, kazi kuingilia mambo ya watoto. Kikojozi mkubwa we, mfupi kaji jiko la Mchina.
Hodi. Abi. Sasa huyu Abi atakuwa ameenda wapi? Maana sio kwa kugonga. Na imani angekuwa ndani, angekuwa ashanitikia. Ah, Kipara.
Namaste.
Haina haja ya kufanya hivyo. Vipi, umeonana na Abi?
Abi muda mchache uliopita nyuma ametoka nyumbani kwangu, ila sijajua ameelekea wapi kwa sasa. Vipi kwani kaka, kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Vipi, mkeo aliweza kurudi nyumbani kwako?
Bado hajarudi nyumbani, ila nakaa nawaza sijui nifanye nini ili mke wangu arudi nyumbani, maana nilikuwa nimemzoea sana. Nyumba yangu sasa hivi imekuwa kama gofu tu.
Ukionana na Abi, mwambie kwa pamoja mje nyumbani kwangu. Nina mazungumzo na nyinyi.
Sawa kaka, hamna shida, nitamwambia.
Kipara. Kuhusiana na lile swala langu la kujikojolea kitandani, kwa sasa nimepata dawa, sijikojolei tena. Na nyinyi njooni nyumbani niwape dawa ya matatizo yenu.